Wakati mwingine na saa nyingine. Hii ni saa 5 ya usiku, tumemaliza ibada ya Jumamosi na tunaendelea na maandalizi ya kujiandaa na ibada ya Jumapili. Tumia wakati huu kumshukuru Mungu kwa sababu ya namna mbalimbali ambazo wajoli na watumwa wake na watu kadha wa kadha ambao wanakuwa pamoja nao wanatuwezesha kwa namna kadha wa kadha mpaka tunakuwa hivi tulivyo. Kama unavyoweza ukaona hapa kuna spika ziko hapa nyuma ambazo naweza nikasema mimi nilikuwa mmoja kati ya kiumbe ambaye ni dhaifu sana kwenye ufahamu, dhaifu kwa dhambi, dhaifu kwa vitu vingi. Lakini pia huenda ulikuta siku nyingi hapa katikati sijaonekana kwenye mitandao na sijaongea sana kutoa clip mara kadha wa kadha, ni kwa sababu ya tatizo ambalo simu yangu ilipata tatizo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, mtumishi Robert ambaye ni ndugu yetu na kaka yetu katika Bwana, ndugu aliyetutangulia kwa mengi na tunajifunza kwake kwa mengi, ambaye amenisaidia kifaa hiki ambacho sasa nitarudi tena katika mitandao na kuwa mtu ambaye nitakuwa naongea vitu kadha wa kadha. Kuona baadhi ya watu ambao walionyesha kwa namna moja au nyingine huwa wanajengwa au kusaidika na maneno yangu. Nami kusudio langu sio tu kuongea maneno ambayo yatamaliza MB au namna za watu muda wao, bali ni kuongea maneno ambayo yanaweza yakazaa tija fulani. Ninaamini ya kwamba kurudi kwangu tena katika mitandao hii kunaweza kukajenga namna nyingine katika maisha ya watu wengi, kwa kuwa ni shauku yangu toka nimeokoka ya kwamba mimi nikishaujua wokovu, waweko watu ambao wataujua wokovu pia kupitia mimi. Kwa mfano hapa, hata huyu anayeshoot video hapa ni mmoja kati ya mtu ambaye aliwahi fuatilia klipu zangu za kuhusu kujizini na maelezo mengine ambayo nilikuwa natoa. Baada ya muda alisafiri kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Nitaweka ushuhuda wake siku nyingine ambapo nitapata nafasi, lakini niliona bila kuchelewa au bila kulaza damu. Waswahili wanasema supu ya mbwa ni tamu ikiwa bado ya moto. Kwa hiyo nilipenda nimshukuru Mungu mapema kwa ajili ya mjumbe wake ambaye amenisaidia simu hii. Hajanisaidia kwa maana ya bure kabisa, lakini ni namna ambazo unaona ana moyo wa kutaka lile ambalo linakuwa linaweza likafanikishwa kwa maneno yako kuwekwa kwenye mitandao kama hii, basi anakuwa yuko tayari hata kuingia hasara za hapa na pale ili jambo hilo lifanikiwe, sio tu kwangu bali kwa watu wengi. Basi namna kama hizo zinakuwa ni namna ambazo tusiwafiche hata mko kwenye mitandao, kwa kuwa ni mitandao ambayo sisi hatujashuka toka mbinguni. Hivi tulivyo, tuna watu ambao wametulea, wametuwezesha. Wakati mwingine hata mavazi tunayokuwa tumevaa kwa namna moja au nyingine. Ni kweli sio kila kitu tunasaidiwa, lakini kuna mambo ambayo tunakuwa tumesaidiwa aidha kwenye ufahamu au vitu vya maisha haya vinavyotusaidia kufanikisha kama hivi unavyotuona, na kwa sio kitu ambacho Mungu ameshusha. Hapana, mimi huwa naamini sana ku appreciate kila mchango wa mtu ambaye anakuwa amenisaidia kwa namna moja au nyingine. Ni kweli mbele yangu au naweza nikasema nyuma yangu, wengi mnafahamu, yuko babangu Mbarikiwa Mwakipesile, yuko mamangu Salome Mwapeta, wako watu wengi ambao najifunza kwao kwa hatua, uchakalikaji na namna nyingine nyingi za kupambana, na ninakuwa na wakati mwingi ambao nakuwa naona hata kile ninachokifanya mi bado kiko katika spidi ndogo nikilinganisha na neema na baraka ile ambayo Kristo na Mungu alikusudia tuwe nayo. Lakini zidi kukaribisha kwa sababu spika hizi na vitu vingine ambavyo tunazidi kuendelea kuboresha hemani na mazingira haya ya ibada, tumekusudia kuzidi kumwabudu Mungu. Hapa ni kambi la Kikosi Kazi Dar es Salaam, na tutaendelea kuboresha mazingira kadha wa kadha. Nitazidi kukurushia vipande mbalimbali vya ibada, kwa kuwa sasa tayari nimeshakuwa na kifaa, basi tutakuwa kuna vipande kadha wa kadha vya ibada ambavyo tutakuwa tunakurushia shuhuda mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo hapa Dar es Salaam katika kuhakikisha kusudi la Mungu pia na picha ya milele ya Mungu na wokovu wake inasimama na kutokea katika mazingira haya. Basi Kristo wa baraka yote azidi kuwa pamoja nawe katika maandalizi ya ibada ya kesho ambayo Kesho ni Sabato takatifu ambayo tutakuwa hemani tukijizindika kwa ajili ya kusudi lile la milele la Mungu ambalo likusudia litokee katika maisha na miili yetu. Bwana azidi kuwa pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.